Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii njema iliyopata neema na kibali machoni pako. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili kwa namna ya kipekee mno katika siku nzuri ya Ijumaa leo. Umeturehemu kwa wingi wa rehema zako, nami ninakuja mbele zako pamoja na mpendwa wangu huyu tukiomba rehema. Baba, utusamehe, kwani tumewaza, tumenena, tumetenda mambo mengi yasiyokupendeza. Baba, ninaomba utusamehe. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwetu. Wewe Mungu ichunguzaye mioyo, unajua yote ambayo tumeyapitia katika maisha yetu siku ya leo. Baba, ninaomba uturehemu. Nami najongea madhabahuni pako nikikutukuza kwa jinsi ambavyo Baba umetufadhili kwa namna ya kipekee sana katika siku nzuri ya Ijumaa leo tulivyokuwa tukiutafuta uso wako Mungu. Baba, tumeuona mkono wako kwa namna ya kipekee kabisa, nami ninakushukuru Mungu wangu. Asante kwa kutusamehe, asante kwa kututakasa. Karibu Roho Mtakatifu kaseme nasi ujumbe wako wa kinabii jioni ya leo tena katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye tumeambatana pamoja katika kutafuta uso wa Mungu katika siku ya leo. Wewe ambaye ulipata neema ya kufunga pamoja nasi, Mungu akubariki sana. Na nimekuwa nikijifunza na wewe kwa habari ya ujumbe maalumu kwa kanisa ambao Bwana Yesu anauzungumza kupitia kinywa cha mtumishi wake mtume na nabii Yohana, lakini pia anajaribu kuzungumza nasi, na tumekuwa tukiona Kristo akizungumza habari ya ujumbe huu. Tumeona meseji muhimu mbili kama tatu hivi so far. Tumeona ujumbe kutoka ujumbe wa kwanza ukielekezwa kwenye kanisa la Efeso, tukaona ujumbe wa pili ukielekezwa kwa kanisa la Smirna, na leo tumekuwa tukichunguza ujumbe maalum la ambao malaika analiambia kanisa la Pergamo. Tujifunza sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo mstari wa 12 mpaka 17, na tukaona namna ambavyo Mungu anachukizwa na ibada ya sanamu, anachukizwa na ibada ya sanamu ambayo kwa lugha nyingine inaitwa ni zinaa ya kiroho. Ibada ya sanamu kwa lugha nyingine inaitwa ni zinaa ya kiroho. Watu wengi wameanguka katika dhambi hii kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya uzinzi wa kiroho. Kuna uzinzi wa kimwili, kuna uzinzi wa kiroho. Kwa hata wakati mwingine unaposoma Biblia kuwa mwangalifu, unajifunza sio kila mahali inazungumza zinaa hii ya kimwili, kuna mahali inazungumza zinaa ya kiroho. Kwa ni muhimu sana tukawa makini tunaposoma Biblia. Bwana Yesu anazungumza ujumbe huko kwa kanisa la Pergamo, akilionya jinsi ambavyo kanisa halipaswi kuabudu sanamu au miungu mingine. Sanamu ni nini? Sanamu ni nini? Sanamu ni nini? Labda tuanzie hapa. Mpendwa mwana Mungu, ukijifunza Biblia vizuri utakuja kugundua kwamba Biblia inaeleza kwamba ibada ya sanamu ni zaidi ya ibada ya sanamu hii na miungu ya uongo. Ukijifunza vizuri Biblia, ibada ya sanamu ni jambo la moyoni linalohusianishwa na kiburi, ubinafsi, uchoyo na ulafi. Ibada ya sanamu, mwana wa Mungu, ni pana kuliko wengi wetu tunavyoweza kufikiria. Wafilipi Sura ya 3 mstari wa 19, Kiswahili cha kisasa Biblia inasema hivi: mwisho wao ni kuangamia, kwani tumbo lao ndio mungu wao. Wanaona fahari juu ya mambo yao ya aibu, hufikiria tu mambo ya duniani. Unaweza ukaona ibada ya sanamu ni zaidi ya kufikiria kuhusu tu kuabudu miungu mingine au miungu ya uongo na sanamu. Ni zaidi ya hicho. Biblia inaonyesha kwa upana mno ibada ya sanamu jinsi ilivyo. Ibada ya sanamu, na mimi nataka tulichunguze hili jambo kwa undani, tusaidie watu wengine waweze kuponywa kutoka katika mambo yao ambayo wamejikuta wanaabudu sanamu pasipo kujua. Wanajikuta wanafanya zinaa ya kiroho pasipo kujua. Ibada ya sanamu inahusishanishwa pia na namna ambavyo mwanadamu anapenda fedha au anapenda mali. Mathayo 6:24, Bwana Yesu anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana atamchukia mmoja na kumpenda huyo wa pili, au ataambatana na mmoja na kumdhalau huyo mwingine. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali kwa pamoja. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema hivyo. Kwa unaweza ukaona, mpendwa mwana wa Mungu, ibada ya sanamu ni pana kuliko wengi wanavyoweza kufikiria. Na katika Biblia, moja ya mada kuu kwenye Biblia ni ibada ya sanamu inavyopingwa vezazi Mungu wa kweli. Ibada ya sanamu inatia changamoto ukuu wa Mungu na inajaribu kutoa ufafanuzi mbadala kwa masuala ya maisha. Lakini maandiko hayarekodi tu kushindwa kwa watu, pia inaandika tumaini la toba kwa watu ambao wamekuwa wakiabudu sanamu. Katika rehema zake Mungu aliwainua wanaume na wanawake ambao walipinga theolojia mbovu kuhusu maadili katika Ukristo. Sasa nikueleza, tutajifunza pamoja tuone ibada za sanamu ambazo watu wengi wanaziishi kwenye maisha na namna ya kuzipinga. Lakini pia tutachunguza kwa undani sana. Chunguza kwa undani sana. Moja ya amri ya mwanzo kabisa ambayo Mungu aliwaamuru wanadamu wasifanye ni ibada ya sanamu, zinaa ya kiroho. Mahali pengine anawatukana sana watu, anaonyesha namna ambavyo ibada ya sanamu ni zinaa ya kiroho. Manabii wengi Mungu aliwainua kukemea jamii mbalimbali kwa jinsi ambavyo waliabudu sanamu, kwa jinsi ambavyo walifanya zinaa ya kiroho ambayo Mungu anaiamuru kwa kanisa. Soma katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 20, unaona amri ya mwanzo kabisa kwa kanisa ni kutokuabudu miungu mingine, kutokufanya zinaa ya kiroho, kutokufanya zinaa ya kiroho. Kuabudu miungu mingine ni ibada kamili ya zinaa ya kiroho. Biblia inasema hivi, amri ya kwanza kabisa ambayo Mungu anazizungumza Kutoka sura 20 mstari wa kwanza anasema, Mwenyezi Mungu alizungumza maneno haya yote akasema, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako niliyekutoa nchini Misri ambako ulikuwa mtumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Akaongeza mstari anasema, usijifanyie sanamu ya miungu ya uongo au kinyago cha chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuitumikia, Kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao, lakini nawafadhili maelfu ya wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Unaona mpendwa mwana wa Mungu, amri ya mwanzo kabisa Mungu analionya kanisa ni kuabudu miungu mingine. Tutaichunguza hili kwa undani sana itusaidie tuweze kupona. Baba, jioni ya leo ninakubariki kwa ajili ya mtoto wako huyu, hasa anapoenda kujipumzisha usiku wa leo. Baba, ninamwombea neema na kibali machoni pako, ukamlinde, ukamtunze, ukamfadhili. Neema yako ninaomba Baba yangu isimpungukie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba Mungu mkuu ukamjalie mtoto wako neema ya mapumziko mazuri pamoja na malango ya nyumba yake. Mlinde, mtunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida. Mpendwa mwana wa Mungu, nakutakia baraka za Mungu usiku wa leo. Mungu aliye hai akubariki. 0758443873. Mungu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja